Amezoea vita. Tuliwaambia mwaka juzi, tukawaambia mwaka jana, tunaambia mwaka huu, mwaka wa tatu naimba hivi hivi, Urusi jamani, wamejengwa kurungwa Wanyankera. Urusi anazoea, amezoea vita,
Eh,
hauwezi kumuondoa kirahisi. Kwa hiyo kauli ya Trump ya kwamba anamfahamu Putin
eh,
na anamfahamu kweli kweli, anamfahamu haswa, ni rafiki yake mno, wanaelewana mno,
eh. Hiyo kauli hiyo mimi ndo imenishangaza kidogo
anamfahamu Mwakilembe Putin.
kwa sababu amesema ni kwa jinsi ninavyomfahamu Vladimir Putin, sio mtu wa kutishiwa tishiwa, yaani ukiamua uende na mabavu yani
Anamfahamu Putin. Na Mwakilembe nimewaambia watu kwenye makala zangu
eh,
na nimewaambia watu hapa IBM, Biden mwakani harudi tena.
eh, ndio.
Nazungumza tena, Biden mwakani harudi tena,
Yes.
na mpaka sasa hivi
Mm-hmm.
hajatangaza kwamba anagombea ama hagombei.
Mm.
Tunafika kilele sawa cha kampeni za Marekani 2024 mwezi na Oktoba, Novemba, mwezi wa 6 mwaka huu.
Mm. Mm-hmm.
Lazima tufahamu nani anaenda nani haendi.
Yeah.
Kama Marekani wanamchagua tena huyu mzee, huyu mzee ni umri umeenda, sababu unajua wazi kwamba unapozidi kuwa mzee zaidi, unapozidi kuzeeka zaidi, unatakiwa uwe na busara na hekima zaidi.
Eh. Mm.
Lakini kumbe uzee sio mvi,
Mm. Mm-hmm.
kumbe uzee sio mvi Mwakilembe.
Mm.
Sasa Mwakilembe, Trump alisema namfahamu Putin, wanasema namfahamu Putin, sio kwamba namfahamu Putin, wanafahamiana.
Mm. Mm-hmm. Hao wawili hao.
Yani sio kwamba aliyemuingiza madarakani Trump ni Urusi, na Urusi huyo huyo ameshatengeneza mazingira magumu kwa binadamu ameshatengeneza mazingira magumu kwa Marekani.
Mm. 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 Yeah.
Hali ya uchumi ni mbaya, uchumi umeshuka, vita, mauaji, kwa sababu watu wanajinyonga.
Eh. Eh.
Na nasema hivi, watajinyonga sana.
Mhm. Eh.
Kiongozi aliyekosa maarifa huwa anaumiza watu wake sana. Mwakilembe ni mstari wa ngapi?
Eh.
Kuna kwenye Biblia inasema kwamba kiongozi mpumbavu ni kiongozi mpumbavu, ni kiongozi ambaye amekosa maarifa.
Eh. Aha, ambaye
Nasema kiongozi mpumbavu huwa anaumiza watu sana, ama kiongozi aliyekosa maarifa huwa anaonea watu sana.
mm. Mm.
Ni Biblia imesema hivyo eh?
Kitabu cha Mithali.
Asante sana.
Eh.
Asante sana mwalimu wa neno la Mungu.
Eh.
Trump aliwahi kusema mwaka jana, akasema dunia iko vitani kwa sababu Amerika inaongozwa na kiongozi na viongozi ambao ni wapumbavu.
Eh. Eh. Mhm.
Wewe mwenzako hotuba nzima ameongea hotuba nzima Putin.
Mm.
Sawa?
Aha.
Hajamtaja mtu hata mmoja. Hotuba nzima ameongea Putin, hajamzungumzia mtu hata mmoja.
Aha. Aha. Eh.
Alafu wao kwenye vikao vyao ni Putin, Putin. Oh, Putin, Putin.
Eh.
Na Putin kwenye hotuba, na Putin alisema hivi kwenye hotuba yake, kwenye hotuba ya Putin alisema hivi ya kwamba anashangaa viongozi wa Umoja wa Ulaya, shida zao, majanga yao, kila kitu ni Urusi, kila kitu ni Urusi.
Mhm. Mm. Mhm.
Akasema wajiangalie,
Mhm.
wajiangalie. Wewe mwenzako amezungumza, Putin amehutubia dakika saa 1 na dakika 45, hajamtaja mtu kwa jina hata mmoja.
Yeah. Mhm.
Nyie vikao vizima, huyu akisimama Vladimir Putin, Macron Putin, Biden Putin. Mwakilembe ukiona katika kundi lako, unapola kwenye kundi lako mpo watu wanne watano, mnazungumza mada ile ile inayofanana, maana ni kwamba nyie ubongo wenu wote umechoka kufanya kazi.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Kweli.
Wazungu kila kitu Putin, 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 maandamano Putin, yaani Putin ndio na ana put in kweli,
Eh. Eh.
ana put in kweli.
Eh.
Maana kila kitu Ulaya, uchumi Putin, maandamano Putin, yeye vita Putin.
Ni Putin kweli, na anajaribu kuput in a very serious way, in a very satisfactory manner. Acha manyang'au wamalizane. Kwa Trump na uwezo Mwakilembe. Uwezo huu anapoongea hivyo haongei from nowhere kama wanasiasa wa Afrika. Anapoongea hivyo anaongea kama kwamba mipango tayari ipo on the way, inaratibiwa kwamba immediately anapoingia madarakani na hata vita viendelee mpaka 2024 tuone kama bado atatoboa.
Ndio.
Hata vita viendelee, tumeamua. Hata vita viendelee mpaka 2024 tuone kama Biden anatoboa uchaguzi unaofuata. Tunahitaji viongozi ambao hawapendi vita kwa asilimia kubwa.
Kweli.
Wakemee vita ikibidi.
Ndio.
Washauri wasimame. Kama Marekani alikuwa na uwezo mkubwa, taifa kubwa ndio duniani. Biden ana uwezo wa kustopisha vita, na uwezo.
Amini Trump.
No, na Biden mwenyewe. So Trump ana uwezo wa kusema vita viishe, vikaisha.
Biden.
Kila sababu ya ujinga na mazoea ya zamani kwamba wao mzimu wa Urusi unasumbua, mambo ni mzimu wa Urusi unasumbua. This time around wameingia vibaya, kwa sababu Wamarekani hawa ndio waliangusha umoja wa Kisoviet 91. This time around aliwaambia Putin kwa hotuba yake ya kwamba Urusi ya sasa sio ya zamani. Mjipange vizuri, mjipange kisawasawa.
Ndio.
Mwakilembe, Trump ni mtu makini, amefanya mengi ya kushangaza ambayo dunia haikutegemea. Kwa muda wake Trump alifanya mengi ya kushangaza ambayo dunia haikutegemea. Ni mtu makini sana. Sasa anaweza na kukaa kwake nje amejifunza vingi. Ana maono ya Marekani. Anakuambia America first, MAGA, make America great again, kwa sababu aliona Marekani inaporomoka. Kwa nini Trump wewe anasema kwamba make America great again? Aliona Marekani inaporomoka. Mwakilembe, mimi ni nani niendelee kuzungumza haya? Ila Trump ana uwezo mkubwa, na kama ndio hivyo basi tunamuombea Trump. Kama ndio hivyo basi tunamuombea Trump akafanikisha hilo la kumaliza vita vya wajinga, aende akafanikishe hilo.
Sana.
Miezi baki michache, Trump apambane hivyo hivyo, aende akafanikishe. Mama Mwakilembe wa chama chake Trump mpaka sasa hivi yuko peke yake
Okay.
aliye Tanzania.
Ya kugombea.
Yuko na mwanamama mmoja anaitwa Nikki Haley. Nikki Haley naye ndo ametangaza nia. Nikki Haley alikuwa ni mbalozi, ni msemaji wa Baraza la Umoja wa Kimataifa kipindi cha Trump. Na mama huyo ana asili ya India,
Okay.
yuko huko Marekani. Mwakilembe, nirudi tena kwako kwa kwamba wana IBM Channel wafahamu kwamba tuna jukumu kubwa sana kama wazalendo kuisaidia Afrika, kubwa sana.
Sawa.
Na siku zote wanasema Waswahili kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Yeah.
Tunaanzia mbali sana. Sisi Mungu ametupa tu uwezo huo mdogo wa kwetu wa kutoa tunachokifahamu sisi. Kwa hiyo tupo mbioni kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika katika ukuu wa Mwafrika.
Yeah.
Ila peke yetu kwa kweli hatuwezi, hatuna uwezo mkubwa.
Ndio.
Sisi ni watu wa kawaida mno. Kwa hiyo tunaomba mtu mwenye chochote, mwenye msaada wowote, mwenye pesa atusaidie kwa uwezo wake, iwe ni 10,000, iwe ni 5,000, iwe ni shilingi ngapi.
Sawa.
Mwenye mawazo tushauri, tunapokea. Mwenye vitu vya ndani vya kiofisi, mwenye kompyuta, mwenye desktop, mwenye chochote kile ambacho kinafaa kwa kwenye ofisi, pia anaweza akatuchangia. Tutamshukuru milele Mwakilembe, tutamshukuru milele.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wapige namba 0762 15 50 25. Wapige simu namba 0762 15 50 25 kwa msaada wowote ule ambao nao. Na sisi kama wadau wa IBM na MBM, wazalendo wa Afrika, basi tutawashukuru watu wao milele.
Na ya wazee atawalinda milele. Lakini